TB. Sasa lazima tufanye kazi ya kutosha sana hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba kituo hiki ambacho ofisi ya Waziri Mkuu inakiratibu na kusimamia ujenzi wake, kikiweza kukamilika kitahudumia wakazi wa Mererani, lakini hata na maeneo mengine ya jirani wapatao kama 49,802. Ni idadi kubwa ambayo itakuwa ni mchango mkubwa sana wa serikali hapa Mererani. Mererani oye! Serikali yetu oye! Mererani tumeambiwa hapa kasi ya maambukizi ya UKIMWI ni kubwa na inatokana na mwingiliano mkubwa wa watu, shughuli za kiuchumi na hasa uchimbaji wa madini, na madini yenyewe yenye sifa kweli kwenda yana jina la nchi yetu Tanzanite. Sasa kwa mujibu wa takwimu tulizonazo za utafiti uliofanywa 2016-17, kiwango cha maambukizi katika mkoa mzima wa Manyara ni asilimia 2.3, lakini eneo la Mererani peke yake ni asilimia 6.4. Ni takriban mara tatu ya maambukizi ya mkoa mzima. Mererani mpo? Mererani mpo? Habari imefika ya kupima kwa hiari kwa wakina baba wa Tanzania. Lakini hatutawaacha na kina mama, na kina mama muende. Muende hivyo hivyo. Wakina mama asilimia ya upimaji, utumiaji wa dawa ni nzuri sana. Kwa hiyo na kina baba tunawaomba, usimtumie mama kama njia ya kujijua wewe uko salama ama hauko salama. Na kina mama anakwambia tulivyowatii, unaweza ukahutubiwa wiki nzima, nimesema wiki ijayo kupima, utafikiri mnaenda wote, kumbe wewe ndio uende ukapima. Ondokeni baba na nani? Tena siku hizi tukionaona aibu na kurembaremba kusema habari za UKIMWI hatutatoka. Mnajua hata mkitizamana hapo wanasema lakini kweli mheshimiwa anasema linalofanyika tunalijua. Na tena habari hii ya maambukizi ya UKIMWI, mtu wakati mwingine unafunga safari kwa raha zako, tena unafunga kwa raha kweli kweli. Sasa tujue UKIMWI bado upo. Kituo hiki kiwasaidie tufike hizo 93. Watu wapimwe. Oh, kubwa huyo ana kilo ngapi? La, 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 kilo 4.5. Umejifungua kwa kisu? Kawaida. Hongera sana. 4.5. Kilo 4.5.